Yes, mambo vipi? Kwa sasa bwana kuna tukio ambalo lina trendi sana mtandaoni. Tukio hilo bwana ni kuhusiana na katika wimbo wa Mbosso Khan Darasa la Saba. Nadhani watu wengi au asilimia kubwa wimbo wa Darasa la Saba Mbosso Khan tumeuangalia. Katika ule wimbo bwana kuna bwana mdogo pale, bwana mdogo ambaye anafanana sana na Mbosso Khan, na watu wanajiuliza, je, ni nani? Ni Mbosso Khan au imekuwaje? Kama ni Mbosso Khan, mbona Mbosso Khan ni mkubwa na pale anaonekana mdogo? Je, imetumia teknolojia gani kufanya Mbosso Khan aonekane akiwa katika umbile la udogo, yani ameonekana kama kweli mwanafunzi wa darasa la saba, wakati Mbosso bwana muda mrefu sana ashamalizaga shule. Bwana, ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinaendelea kila siku katika mitandao ya kijamii, usisahau kusubscribe katika peji yetu, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, lile ni kama fumbo, watu wengi wameenda kufumbua, kila mmoja akafumbua kivyake. Kuna watu ambao wanasema kwamba yule inaweza ikawa Mbosso kuna sehemu amempasa, maana duniani watu ni wawili wawili. Bwana, kila mmoja amekuja na ya kwake. Wengine wanasema labda inaweza ikawa ni mdogo wake au ikawa tu ni ndugu yake kinamna yoyote ile. Bwana, unajua unaweza ukawa na ndugu yako ambaye unafanana naye au mtaani ukawa una mtu ambaye unafanana naye. Lakini bwana, ukweli ambao kuhusiana na bwana mdogo, yule bwana mdogo ni mtu wa karibu kabisa na Mbosso, yani ni mdogo wake Mbosso Khan. Japokuwa hapo awali Mbosso hakuwahi kabisa kumposti mdogo wake katika mitandao ya kijamii, lakini kupitia wimbo wa Darasa la Saba amekuja amemposti mdogo wake katika mitandao ya kijamii na watu wamepata kumjua kupitia mitandao ya kijamii. Lakini bwana watu wengi wamemsifia sana bwana mdogo kutokana amemfanya yani amekuwa amecheza uhusika katika ule wimbo. Unajua bwana, kuna mtu ambaye ukimpa achukue nafasi fulani anaweza akashindwa, lakini bwana mdogo amechukua nafasi kama ya Mbosso Khan, yani amecheza vile vile kama ilivyokuwa inastahili acheze katika wimbo ule. Bwana huyu bwana mdogo amemwagiwa sifa za kutosha na mashabiki, yani watu wengine wamesema kwamba bwana mdogo ametisha sana kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameonyesha katika ule wimbo, na ndio wimbo wake wa kwanza kuonekana na amefanya vizuri kinoma noma mpaka watu wengi kwa hivi sasa wanamsifia bwana mdogo, wanampa maua yake. So unajua bwana wabongo wanataka wape maua yao wakiwa bado hawajafa kuliko mtu uje umpe maua yake akiwa amekufa. Kwa design kama hiyo unakuwa umezingua. Mtu ukimpa maua yake akiwa hai inakuwa hata yeye mwenyewe unamfariji. Bwana Mbosso Khan bwana katika wimbo wake Darasa la Saba amekuja na idea kali, idea kubwa ambayo watu wengi hawakuwahi kufikiria kitu kama hicho, lakini Mbosso amekuja bwana kuburudisha jamii kutokana katika jamii kuna muda watu walikuwa wanamisi mziki wa tofauti tofauti, na Mbosso Khan bwana anajua kubadilika. Mbosso ni kama kinyonga, leo anaweza kaja amekuimbia hivi, kesho akakuimbia hivi, kutokana ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kutunga mashairi ambayo yanaeleweka na yanasikilizika katika jamii. Hapendi sana kuimba nyimbo ambazo kuna baadhi ya watu hazipendi, maana wengine wanasema ni matusi na wengine wanasema wanavyojisikia wao, lakini Mbosso Khan bwana amekuja na nyimbo yake Darasa la Saba. Ni nyimbo ambayo hivi sasa inafanya vizuri katika on trending, iko namba 1 kwa hapa nyumbani Tanzania. Ni nyimbo ambayo inampa heshima na nyimbo ambayo hata viwazi wake wanaendelea kupanda kila kunapokucha. Ni nyimbo ambayo kwa Mbosso kwa hivi karibuni bwana ana project nyingi ikiwemo na Alikiba, lakini ya Darasa la Saba amekuja kuiachia mapema kabla hajaachia kolabo yake dhidi ya Alikiba bwana. Amekuja kuonyesha kwamba ana vitu ambavyo washabiki wake wakae wakimsikiliza tena au wakae kwa hamu kusubiri wimbo wake mpya yeye na King Kiba bwana mfalme. Ni nyimbo ambayo itasubiriwa kwa hamu na mashabiki kutokana na ujio wake. Ishatambulishwa kwamba muda si muda, yani punde si punde, wakati wowote nyimbo hiyo itaachiwa ya Mbosso Khan pamoja na King Kiba. Bwana, unajua wote hawa ni mafundi kwenye idea, wote hawa wanajua kuimba, wote hawa wanajua kufunika katika kolabo ambazo wanashirikishwa. Sasa hapa ni vita ya kalamu, maana wengine bwana wakipewa kalamu wanalibaka biti bila huruma. Kwa hiyo sasa ni Alikiba au ni Mbosso, nani atakayelibaka biti? Hapo ndio watu wanaposubiri nani atamzidi mwenzake, nani atakuwa ameimba mistari ambayo inaeleweka.
Na mistari ambayo inavutia kwa watu na katika jamii. Unajua bwana, jamii yetu ya Kitanzania inahitaji mziki mzuri, mziki ambao una maadili, sio mziki ambao haueleweki, yani mziki wa matusi. Lakini Mbosso Khan hivyo sio vitu vyake, hata Alikiba hivyo sio vitu vyake. Kwa hiyo hapa linaundwa jiwe, hapa linatengenezwa kitu ambacho kitakuja kufunika. Lakini bwana, yote kwa yote kuhusiana bwana mdogo wake Mbosso Khan, kwa hivi sasa anaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Unajua bwana, nyimbo ikiwa nzuri na mtu ambaye amevaa uhusika vizuri kama bwana mdogo kwanza, watu wengi tulikuwa hatumjui au hatujawahi kumuona, lakini ndo mara ya kwanza tunamuona na katika nyimbo kubwa na akiwa amefanya vizuri bwana. Kuna wadau hapo wametuma komenti zao kuhusiana na bwana mdogo, wengine, kuna bwana Saidi hapa, bwana Saidi Juma anasema kwamba bwana mdogo amefanya kitu kikubwa, bwana mdogo amecheza uhusika wake, bwana mdogo anajua, ikiwezekana bwana akiwa mkubwa amlisi kama kaka yake kwenye swala zima la kuimba, lakini yote kwa yote tunajua kabisa Mbosso Khan swala zima la mziki alianza toka akiwa mdogo, akiwa pale ya Moto Bendi alikuwa anaonekana ni mdogo akiwa anaimba vizuri na pamoja na Aslay Beka Flavour pamoja na Enoch Bella wote walikuwa wanaunda kundi la ya Moto Bendi na wote walikuwa wanapiga vitu ambavyo vinaeleweka. Nyimbo zao zilikuwa ni nyimbo zenye mashiko, nyimbo ambazo zinaburudisha jamii. Lakini kuna mwingine bwana hapa anaitwa Asia, bwana Asia anasema bwana mdogo atumpe maua yake mapema kwa tukio ambalo amefanya au katika hii video ameonekana ni mtu ambaye kama ana uzoefu, kumbe hana uzoefu wowote huyu bwana mdogo. Maua yake mimi nimeshampa na nyie wengine endeleeni kumpa maua yake bwana. Hizo ni comment za wadau hapa wameshusha juu ya dogo, lakini vile vile wewe unayeangalia video hii usisahau vile vile kucomment, kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.